Kichwa cha somo tutasema kumsaidia mnyonge au kumuokoa mnyonge. Kichwa cha somo tutaangalia kwenye Zaburi, Zaburi 41. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia kwenye Zaburi 41, inasema hivi: heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya tabu. Namba 2, Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani. Katika ugonjwa wake umemtandikia, nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Namba 5, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini, jina lake likapotea? Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo. Moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Tendea mstari wa 7, wote wanaonichukia wananing'ong'ona, wananiumizia mabaya. Namba 8, neno la kisirani limemgandama, na iwapo amelala hatasimama tena. Namba 9, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Namba 10, lakini wewe Bwana ulinifadhili, uniinue nipate kuwalipa. 11, Kwa neno hili nimejua ya kuwa wapendezwa nami, kwa kuwa adui yangu hasimangi kwa kunishinda. Nami katika ukamilifu wangu umenitegemeza, umeniweka mbele ya uso wako milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Zaburi 41 mstari wa kwanza hadi ya 12, lakini lengo la somo kumsaidia mnyonge au kumuokoa mnyonge. Unajua kuna watu wanaonewa kwenye magonjwa, kuna watu wanaonewa kwenye vyakula, kuna watu wanaonewa kwenye kazi, lakini Mungu anakuangalia wewe. Anakuangalia wewe, ndani yako unaona nini? Ndani yako kuna kitu gani? Ndani yako unataka Mungu akufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 14:13 hadi 14 inasema hivi: wale unaowaona leo wanaokusema kwa ulimi wa uongo, wanaokutendea mabaya, wanaokunenea maovu, wanaokupiga kwa ulimi wa uongo, hutawaona tena kwa jina la Yesu. Hapo ukirudi kwenye neno 41 Zaburi mstari wa kwanza, heri amkumbukaye mnyonge. Mnyonge ni yule mtu aliyozoea kuonewa, ni mtu ambaye hana sehemu ya kujitetea, yeye ni mtu wa vilio, yeye ni mtu wa huzuni. Unapomkumbuka mnyonge katika hali yote ya ugonjwa, ya chakula, ya kuonewa, ya kusengenywa, naye Mungu atakusahau, atakuhifadhi hai, maana umefanya kazi iliyo njema, umemkumbuka mtumishi wake. Mnyonge ni yule mtu ni mpaka mafuta. Wapaka mafuta tunaonewa sana. Ukishatangaza mimi nimeokoka, basi umetangaza na vita nyuma na kufuata hivi. Lakini kwa kuwa Bwana ni mwingi wa rehema, naye ni mwingi wa majeshi, unaponewa naye Mungu anawainua watu wengine wakina Joshua wenye misuli. Unaponewa anainua akina Musa watu wenye misuli. Unaponewa anainua akina Mashine watu wenye misuli. Unaponewa anainua na watakatifu wengine watu wenye misuli, kwa jina la Yesu.
Amina.
Anaendelea mstari wa pili, Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Kwa wewe unapomkumbuka mnyonge, naye Bwana anakuhifadhi hai. Ile maana unajua unapomsaidia mtu mwenye shida, ina maana ile shida umekubaliana imekuwa ni ya kwako. Na ile shida inapokuwa ni ya kwako, ina maana kuna upinzani baina wale wanaopigana vita na yule mtakatifu na wewe ulioingilia. Kwa hiyo Bwana anasema hivi, atakulinda na atakuhifadhi hai. Na maana sio wewe tu, hata yule uliomfadhili mnyonge amehifadhiwa kuwa hai, na wewe uliomsaidia unahifadhiwa kuwa hai, na utafanikiwa na atakulinda juu ya hii nchi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapona unaonewa, yuko mfadhili wako yuko hai. Mtetezi wako Yesu yuko hai. Anaangalia ndani yako asikie kilio chako. Maana Yesu anafurahia anaposikia kilio. Kilio ni siri ya kutafuta uso wa Mungu. Kilio ni hali ya mahusiano wewe na Mungu. Kwa hiyo ikisikika ile kengele mbinguni, anasema sasa, maombi ya Frida yamenisikia. Leo ninashuka na napeleka na majibu yake. Yakishuka ndo wale maadui wanajikwaa, wanagongana vichwa wenyewe kwa wenyewe, wanasema he, imekuwaje? He, imetokea nini? Kwa sababu Yesu amejitukuza.
Amina Baba.
Kwa sababu Yesu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa sababu mkono wa Yesu sio mfupi hata ushinde kuokoa, wala masikio yake sio mazito hata ashinde kusikia. Yaani ukimwita naye ushuka. Ndio maana anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua.
Amina.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuambia naye hufanya njia pasipo na njia. Wewe muite tu, wewe muite tu, wewe muite tu, wewe muite tu. Alafu ikifika saa ya Bwana ameisikia sauti yako na kilio chako, anafanya njia pasipo na njia. Anawaangusha maadui wa kila namna. Anaangusha wale walikuwa wanakupiga na ulimi wa uongo. Anaangusha wale wazinzi walikuwa wanasema sifa mbaya. Anaangusha wale wachawi usiku ambao wale wamekuwa ni walinzi wako. Wanabaki wakilalama, wanabaki sema huyu hatumuwezi, na kweli hawakuwezi kwa jina la Yesu. Maana Yesu akikukamata amekukamata kweli.
Amina Baba.
Na akiamua kutembea nawe anatembea na wewe kweli. Mkumbuke Ayubu katika mapito yake, Yesu alitembea na yeye. Mkumbuke Enoko katika mapito yake, Yesu alitembea na yeye. Mkumbuke Musa na wana wa Israeli, Musa alitembea na Mungu sawasawa. Mkumbuke Yeremia alitembea na Mungu sawasawa. Mkumbuke Elia alitembea na Mungu sawasawa. Hata mimi na kanisa tutatembea na Mungu sawasawa. Katika shida yetu tutakuwa pamoja na Yesu. Katika mateso tutakuwa pamoja na Yesu. Katika huzuni zetu tutakuwa pamoja na Yesu. Katika furaha zetu tutakuwa pamoja na Yesu. Na wale tuliowaona wanatupiga vita watakuja kwenye miguu yetu.
Baba.
Watakuja kwenye miguu yetu. Watasema tulichelewa, tunaomba rehema. Tutawarehema maana ni watoto wa Mungu bado. Sisi hatuna ugomvi na watu ambao wanatupiga vita.
Amen.
Sisi tunawapenda, tunawatangazia msamaha maana tunawahitaji, maana hao ni sehemu ya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Kwa Mungu anasema usimtie katika hali wamtakia adui zake, kwa sababu adui lengo yake avume sifa mbaya, kwamba huyu yuko hivi ana sifa mbaya, ili kukuharibia tu utukufu wa Mungu uliokuwa juu yako. Kwa hiyo adui anapokuja, Mungu naye anasimamisha majeshi.
Amen.
Majeshi ya Mungu ni zaidi ya vitu vyote kwa duniani.
Amen.
Shetani ameiga na kupesti, lakini bado hafanikiwi, mpaka leo anatesekaga tu.
Amina Baba.
Anakutana majitu kama kina Mashine, anakutana majitu kama kina Frida, anakutana majitu kama kina Manema, anakutana majitu kama kina Mama Gift, anakutana majitu kama vile kina Mama Mashine, anakutana majitu kama vile kina Filipo, anakutana majitu vile kama kina Yeremia kwa jina la Yesu Kristo.
Amina Baba.
Anakutana na majitu kama vile Bibi Mashine kwa jina la Yesu Kristo. Wakiona wanachanganikiwa, wakutana sisi wanachanganikiwa, kulia wanatamani, kucheka wanatamani, kufurahi wanatamani, lakini wanajikuta wajua wafanye lipi, kwa sababu wanabaki wakisema hawa majitu inakuwaje, inakuwaje?
Amina.
Maana tunatembea na tumezingirwa na damu ya Yesu Kristo na tuna ulinzi wa milele masaa 24 kila itayo leo kwa jina la Yesu Kristo. Wakifunga mlango huu, Yesu anajitukuza mlango mwingine. Wakitangulia mbele, Yesu anawazuia, tunatokea mlango mwingine. Maana Yesu ana njia nyingi. Anasema akili zake hazichunguziki, akili zake ni za juu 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 sana.
Kwa jina la Yesu.
Amina Baba.
Oh, asante Yesu Kristo. Hori basaka. Hori bobo bobo bobo. Ya baba baba baba. Unajua unapomwokoa mnyonge, unapomwokoa muhitaji, unapokea thawabu kwa Mungu. Na Mungu hata kupungukia. Hata kama unamwangalia mtumishi ni kama ni muhitaji, naye Mungu hata kusahau, naye zile sehemu unazojitoa naye Mungu anazijazilishia. Unashangaa kama ni kamchele akaishi, unashangaa kama ni mafuta akaishi, unashangaa kama ni kapesa akaishi, unashangaa kama ni magari aishi, unashangaa kama ni mifugo aishi. Yani vinazaliana zaliana tu, yani vinabarikiwa barikiwa tu, maana umegusa sehemu ya moyo wa Mungu.
Amina. Woo!
Umegusa sehemu ya moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna alomkimbilia Bwana na Bwana akamwacha.
Amina Baba.
Ukiona mtu anaachwa na Bwana, kuna njia zake hajazitengeneza, bado zina kona kona, bado zina bla bla, lakini ukitambua Mungu hakuachi Bwana.
Amina.
Wamuulize Daudi, walivyotaka kumla nyama, walivyotaka kumuua, lakini alishtuka akasema, naenda hemani mwa Bwana.
Amen.
Naenda hemani mwa Bwana, huko ndo napotaka nikae, huko ndo napotaka niishi, niseme na Bwana.
Amina.
Mbona waliyayuka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina Baba.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watu wajui wanapomgusa mtumishi wa Mungu amemgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno mke wangu amenibariki nao sana, alinifundisha juzi, nikalipenda, liko kwenye Zaburi.
Amen.
Zaburi inahusiana na mambo tu ya kumuokoa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 105 nimelipenda sana na Mungu amkumbuke.
Amina.
Ili neno sijui lilitoa wapi, lakini limenibariki sana, yeye hakujua. Nikaambia leo umegusa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuanzia Zaburi hiyo 105 mstari wa 14 hadi 15, lakini pointi yangu kwenye mstari wa 15. Bwana asifiwe sana. Hakumuacha mtu aonewe. Umeona? Kwa hiyo unapomfadhili mnyonge na Mungu hata kuacha uonewe.
Amen.
Unapomfadhili muhitaji naye Mungu hatakuacha uonewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Inaendelea, hata wafalme walikemea kwa ajili yao. Hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao.
Amina.
Mstari wa 15 ndio pointi yangu sasa. Akasema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapotutuma watumishi wake hatutakiwi tuhudhuriwe. Aliwaambia wafalme, wale wafalme wote wa miungu, Mungu anasema nao, yani msiwaguse manabii, maana mkigusa mmegusa habari nyingine.
Amen. Amina. Amina Baba.
Usiguse, maana hao ni wapako wa mafuta wa Bwana.
Amen.
Unapomgusa mtu yeyote usiojielewa, unatafuta kufa kabla siku sio zako, utakufa.
Amina.
Maana hawajui yule mtu yuko karibu na Mungu wake namna gani. Kwa hiyo unapomgusa, unagusa roho ya Mungu, unagusa moyo wa Mungu, unagusa jicho la Mungu.
Amina.
Anasema hey, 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 nani ameguswa mashine? Nani ameguswa Frida? Nani ameguswa Mani na Ines? Nani ameguswa Magift? Anasema nashuka. Nashuka kwa ajili ya kisasi.
Amen.
Nashuka kwa ajili ya malipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yule mwanamke kahaba alivyomwaga zile damu, alifikiri ni kazi rahisi nzuri sana, kwa sababu aliamua kuyafanya matendo yamchukizao Mungu. Mungu akamwambia sasa ni saa yako ya malipo.
Amen.
Akaambia, akamtuma malaika amfikishie ujumbe, akamwambia unaona kama ile jiwe la kusagia na litupwa kwenye bahari, na wewe ndio utavotupwa.
Amina.
Hazitasikia tena sauti zako, wala watu wako, wala vinanda vyako, wala sauti zako. Na ndio hivyo hivyo watu wabaya itavyokuwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Wala watu wote wanaotupea kwa ulimu wa uongo, saa ikifika Bwana atalitupa lile jiwe la kusagia, atavolitupa, atavohamisha baharini.
Amina.
Na ndio hivyo wale watesi wetu watahamia huko na machafu yao, wataenda kuharibikiwa na vitu vyao, uganga wao, kila kitu chao, na sisi tutatembea juu yao, maana Yesu alitembea juu ya bahari.
Amen. Woo!
Watashangaa wanakupiga mawe, unatembea juu ya mawe.
Amina.
Wanakupiga mawe, unatembea juu ya maneno yao, maana ya kuumizi tena, maana umemmeza Yesu na maarifa yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina Baba.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kumsaidia mnyonge au kumuokoa mnyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiko ndo kichwa cha ujumbe wa jioni leo, na Mungu atusaidie tuweze kuimarika, tuweze kupiga vita kama Mtume Paulo anasema, imani nimeilinda, vita nimevipiga, sasa ni saa ya kutwaliwa kwangu.
Amen.
Haleluya! Ikifika hiyo saa tutavipiga na imani tutailinda.
Amina.
Na saa kutoa tunatolewa ukiwa unafurahia, unasema ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza.
Amina.
Umeona? Ikifika wakati unamtukuza Yesu, maana vita umevipiga, imani umeilinda.
Amina.
Sio na wakati wako wa kumimina roho yako mbele za Mungu, maana umeifanya kazi yake sawa sawa. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Naomba tuishie hapo kwa leo.